Jumanne ya Julai 24 mwaka 2018. Karibu mtazamaji wa KidaniStars tupate kutazama yaliyoandikwa katika kurasa za mbele za magazeti mbalimbali, tukipewa nguvu kubwa kabisa na Vodacom ambao bado wanakuambia tokomeza chabo mtandaoni, kamata simu kali na original za Tecnofire kwa shilingi 195,000 na Itel Gado kwa shilingi 95,000 katika maduka yote ya Vodacom nchini Tanzania. Vodacom, yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Karibu tupate kutazama yaliyoandikwa leo katika kurasa za mbele za magazeti mbalimbali, na tunaanza na gazeti la Uwazi. Katika ukurasa wa mbele limeandika Waziri Ndalichako upo, fumanizi denti na raia wa kigeni la fyatuka, denti na wa kidato cha kwanza polisi watinga. Habari inasomeka katika gazeti hili la Uwazi. Hukumu ya kunyongwa aliyomuua bilionea Msuya, hiki ndicho kilichowaponza. Habari pia inasomeka hiyo. Lakini Rais JPM apokea bilioni 736 azindua ujenzi wa daraja. Habari pia inasomeka katika gazeti hili la Uwazi. Tugeukie kunako Uwazi katika ukurasa wa nyuma limeandika polisi walipuka fedha za majini Freemason, eneo hatari uporaji bajaji la tikisa, uongozi wa mtaa waeleza matukio kibao, polisi wafafanua. Habari pia inasomeka katika gazeti hili la Uwazi. Lakini funzo wa wasichana hawa kuhukumiwa kunyongwa, picha chafu uwoya mobeto sawa, wengine je? Nauliza pia gazeti hili la Uwazi. Vyakula vya kuongeza hamu ya tendo la ndoa ni makala hiyo utaisoma katika gazeti hili la Uwazi. Na mtuuke kunako gazeti la Mwananchi katika ukurasa wa mbele limeandika Rais Magufuli aonya vigogo mashirika 48 ni wale ambao taasisi zao zimeshindwa kutoa gawio, ashuhudia utiaji saini wa daraja jipya la Selander. Habari pia inasomeka katika gazeti hili la Mwananchi. Sababu tatu watu 65 kujiua ndani ya miaka miwili mkoani Geita. Habari ipo katika ukurasa wa pili. Jaji atumia dakika 60 kwa hukumu kifo watu watano kesi ya Msuya. Lakini maajabu da duka latiwa pingu mlangoni. Habari ipo katika ukurasa wa tatu. LHRC watoa angalizo chaguzi 2020. Habari inasomeka katika ukurasa wa sita gazeti hili la Mwananchi. Tugeukie kunako Mwananchi michezo limeandika vigogo waipa mchongo Yanga, Simba kwa raha zao Uturuki. Habari pia inasomeka katika gazeti hili la Mwananchi. Tugeukie kunako Nipashe limeandika hukumu bilionea Msuya, baba na dada wafunguka, ni baada ya mahakama kwa hukumu washtakiwa kunyongwa hadi kufa. Endelea kuisoma habari hii katika ukurasa wa pili. Magufuli afichua mbinu tatu kampuni kukwepa kodi, lakini Vodacom yapewa masafa mapya. Habari ipo katika ukurasa wa 8 gazeti hili la Nipashe. Kituo cha sheria na haki za binadamu yakosoa wagombea wa upinzani kuenguliwa. Habari ipo katika ukurasa wa pili gazeti hili pia la Nipashe. Na mtugukie kunako Nipashe michezo limeandika sababu Sanga kujiuzulu Yanga, wanachama walitaka kumfuata nyumbani kumtembezea. Habari pia inaendelea kusomeka hiyo katika gazeti hili la Nipashe michezo. Mo Dewji aililia Yanga. Habari pia inasomeka hiyo. Ozil ubaguzi kisa kustaafu Jerumani. Habari pia inasomeka katika gazeti hili la Nipashe. Tugeukie kunako gazeti la Mtanzania katika ukurasa wa mbele limeandika JPM afichua makampuni yanavyokwepa kodi, atoa maagizo mazito kwa TRA BOT ili kukomesha hali hiyo. Habari ipo katika ukurasa wa pili na watatu. Madini ya Tanzanite ya kutwa kwenye unga. Habari pia ipo katika ukurasa wa sita. Waliomuua bilionea Msuya wahukumiwa kunyongwa. Habari katika ukurasa wa 4. Wanaoibiwa kwenye mitandao ya simu walipwe. Habari katika ukurasa wa 5. Neymar anasema sikutaka kuona mpira karibu yangu. Habari ipo katika ukurasa wa 23 gazeti hili la Mtanzania. Tugeukie kunako Mtanzania michezo limeandika Sanga ataja siri ya kung'oka Yanga. Idadi ya vigogo wa klabu hiyo waliobwaga manyanga sasa yafikia 7. Yanga sasa chini ya baraza la wadhamini kutokana na kutotimia akidi. Habari inasomeka katika gazeti hili la Mtanzania michezo. Vimane afurahia ushirikiano wa kimataifa. Habari katika ukurasa 21 gazeti hili la Mtanzania. Gazeti la Tanzania Daima limeandika Jukata wataja vikwazo 9 uchaguzi 2020. Habari inasomeka katika ukurasa wa 4. Waliomuua bilionea Msuya kunyongwa. Habari pia inasomeka katika ukurasa wa pili. Fatma Karume aishukia serikali. Habari inasomeka katika ukurasa wa 3. Samia atishia kulivunja baraza la madiwani. Habari ipo katika ukurasa wa pili. Rais Magufuli anasema mashirika yasiyotoa gawio yafutwe. Habari pia ipo katika ukurasa wa 3 gazeti hili la Tanzania Daima. Tugeukie kunako Tanzania Daima michezo limeandika Simba Sports yaendeleza kazi Uturuki, Sanga ataja sababu za kung'oka Yanga. Mo asikitishwa na mtikisiko Jangwani. Sita VPL bado usajili mpya. Habari pia inasomeka katika gazeti hili la Tanzania Daima. Lakini wimbo wa Happy wa Rich Mavoko waibua mapya katika ukurasa 21 gazeti hili la Tanzania Daima. Na tuelekee kunako magazeti ya michezo pekee, na tunalo gazeti la Bingwa katika ukurasa wa mbele limeandika Yanga hoye, Talimba kukabidhiwa timu fasta fasta, nyota wasio na msaada kibao kufyekwa, vifaa hatari kumiminika Jangwani kabla jua halijazama. Zahera ajibu akiamua anaweza kuwa Mbappe wa Tanzania. Simba Sports Club yagombewa Uturuki, timu tano za vamia kambi, Mbelgiji ashusha nondo bab kubwa, Juma wachezaji wa tamba kurejea Dar na dozi ya nguvu. Habari inasomeka katika gazeti hili la Bingwa. Sanga ataja sababu za kung'oka Yanga. Habari ipo katika ukurasa wa pili gazeti hili la Bingwa. Mourinho ampa Mashar makavu live. Habari pia inasomeka hiyo. Na mtugukia kunako gazeti la Bingwa kimataifa limeandika kimenuka, Mourinho ampa Mashar makavu live, lakini kumbe Mbappe alicheza kombe la dunia akiwa na pancha. Habari pia inasomeka katika gazeti hili la Bingwa. Mtazamaji wa KidaniStars, mimi nikushukuru kwa muda wote ambao tumekuwa pamoja tukitazama yaliyoandikwa katika kurasa za mbele za magazeti mbalimbali kutoka hapa nchini Tanzania. Kumbuka kusubscribe kwenye channel hii hapa ya KidaniStars, lakini kama umesubscribe basi kumbuka kutana na kitufe chenye alama ya kengele karibu na neno subscribe ili upate notifications pale video mpya itakapokuwa imewekwa katika channel hii hapa ya KidaniStars.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe KidaniStars kwenye YouTube channel.